Hakika hii ni jubilei ya miaka 50 ya Sabasaba, tunasema Sabasaba ya dhahabu. Ndalini Media popote tunakufikia, nipo kwenye banda la Karume, hii inaitwa Karume Hall. Mimi ni Godfrey Kusolwa na hapa niliko nipo kwenye banda la EWURA. Hawa ni au hii ni mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji, wanashiriki kwenye dhahabu hii. Mwenyeji wangu Tobietha Makafu, afisa uhusiano mwandamizi, ana mengi ya kusimulia katika msimu huu wa Sabasaba. Hebu tuende nikupeleke tuone kile ambacho walichonacho kwa mwaka huu. Sogea, sogea. Mtazamaji wangu, mwenyeji wangu, kama ambavyo nimeweza kusema kwenye utangulizi, yuko hawa. Tuambieni EWURA sasa, dhahabu hii.
Ni kweli Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA tumeshiriki katika Maonesho ya 50 ya Biashara ya Kimataifa ya Sabasaba na tupo katika jengo la Karume, banda namba 189 190. Dhima kuu ya kushiriki katika maonesho haya kwanza kabisa ni kutoa elimu ya udhibiti wa huduma za nishati na maji. Ninapoongelea nishati, namaanisha kuna sekta ya petroli, sekta ndogo ya umeme pamoja na sekta ndogo ya gesi asilia. Vilevile tuko hapa kwa ajili ya kutoa elimu ya sekta nzima ya maji na usafi wa mazingira. Tumekuja katika maonesho haya, tuko na wataalam mbalimbali wakiwa wamejipanga kwa ajili ya kutoa elimu hiyo. Hivyo nichukue fursa hii kuwakaribisha wale wote wanaotutazama wakija katika viwanja vya Sabasaba wasisite kufika katika banda la EWURA. EWURA tumejipanga, tumekuja na huduma nyingi. Kwanza kabisa nichukue fursa hii kuwakaribisha mafundi umeme wote ambao mpaka sasa hawana leseni za EWURA za kufanya kazi za ufungaji wa mifumo ya umeme. Inawezekana unanitazama fundi hapo, mfunga umeme, hujui ukija unahitaji vitu gani ili uweze kupata leseni. Ili kuweza kufanya maombi ya leseni ya ufungaji wa mifumo ya umeme, unapaswa uje ukiwa na vyeti vyako vya ufundi wa umeme vikiwa katika soft copy. Uwe umeviscan, umeviweka kwenye flash au kwenye simu, unakuja navyo hapa. Inabidi uwe na kitambulisho, kitambulisho cha NIDA au cha mpiga kura au cheti cha kuzaliwa. Vilevile inabidi uwe na wasifu wako au CV, unakuwa tayari umeshauandaa, umeandika ni wapi na wapi uliwahi kufanya kazi za umeme na lini ulifanya kazi hizo na ulizifanya katika umeme wa kiwango gani. Kwa hiyo unakuja katika banda letu, utakutana na mhandisi Simon Evarist, yuko hapa katika banda letu kwa ajili ya kukusaidia wewe fundi umeme uweze kujisajili, uweze mwisho wa siku uweze kupata leseni na kufanya kazi zako kwa mujibu wa sheria. Vilevile tuko katika maonesho haya ya Sabasaba, tunatoa elimu ya nishati safi ya kupikia. Kama wote tunavyofahamu, sasa hivi watu wengi tumeamka tunatumia nishati safi ya kupikia, hasa hasa gesi ya kwenye mitungi. Kwa hiyo tuko hapa tunatoa elimu ya namna sahihi na salama ya kutumia gesi ya kupikia majumbani pamoja na nishati nyingine safi, kwa sababu matumizi ya nishati hizi safi, kwanza kabisa tunatunza afya zetu, tunaokoa mazingira na vile vile tunakuza uchumi wetu. Badala ya kupoteza muda mwingi kwenye kutafuta kuni, kwenye kuweka mkaa, ukiwa na gesi yako ni mara moja unaanza kupika. Niwakumbushe tu watazamaji ambao wanatazama kwamba unapokwenda kununua gesi yako ya kupikia nyumbani, kwanza kabisa hakikisha ina lakiri pale juu imefungwa, ina seal. Vile vile hakikisha unaipima uzito ili kuhakikisha kiwango cha gesi unachonunua ni sahihi, kwamba haijachakachuliwa. Kwa hiyo muuzaji anakuwa na mzani, unamwambia kupimie mzani wako, na unapoisafirisha kwenda nyumbani hakikisha unaisafirisha ikiwa imesimama wima na sio imelala. Hii yote ni kwa ajili ya usalama wako, isiweze kuweza kuvuja na kupotea bila sababu. Inapofika nyumbani, vile vile gesi inapaswa ihifadhiwe katika maeneo ambayo yana hewa, usiweke sehemu yenye joto. Na gesi pia imewekewa harufu ili kukujulisha wewe mtumiaji pindi gesi inapokuwa inavuja. Kwa hiyo ukisikia harufu jua gesi inavuja, na kuna hatua za kiusalama ambazo inapaswa uzichukue. Ufungue milango, ufungue madirisha ili kuruhusu ile gesi ambayo imevuja katika chumba chako iweze kutoka nje na uweze kuitumia kwa usalama. Kwa hiyo niwakumbushe tu watumiaji wa gesi kutumia gesi hii kwa usalama, kwani ni nishati safi ya kupikia.
Lakini tuambie huko vijijini basi, tukumbushie vijijini na uwekezaji wa labda ukiacha gesi, labda unaweza kugusia kidogo kukatuambia matumizi ya vijijini ambako ndio kuna nishati chanzo eh? Na swala la vituo vya mafuta pate nishati safi, mna tathmini yenu ikoje, na hasa kwenye maonesho haya ya Sabasaba mnavyotoa elimu kwa wananchi?
Katika maonesho haya ya Sabasaba vilevile tumekuja na uhamasishaji wa ujenzi wa vituo vya gharama nafuu vijijini. Kama tunavyojua, katika maeneo ya vijijini hakuna vituo vya mafuta vya kutosha, lakini kuna shughuli za kiuchumi kama usafirishaji, watu wana pikipiki kama bodaboda wanasafirisha watu, wanahitaji mafuta ya petroli. Kuna watu wanafanya shughuli za kilimo wanahitaji mafuta ya diesel kwenye yale matrekta na magari makubwa. Kwa hiyo sisi EWURA tunahamasisha ujenzi wa vituo vya gharama nafuu vijijini. Na kwa nini tuna vita vya gharama nafuu? Kwa sababu masharti ya ujenzi wa vituo vile yamerahisishwa ili kuwaondoa wale ambao wanauza mafuta katika vidumu na vikopo. Nadhani kama wote tumewahi kutembea maeneo ya vijijini, tumeona watu wanauza petroli kwenye chupa ya lita 1. Lakini sisi EWURA tunahamasisha wewe mtazamaji unayeniangalia sasa hizi, kama una mtaji wako unahisi unaweza kuwekeza katika vituo vya gharama nafuu, fika katika banda la EWURA tukupe utaratibu wa kufuata ili uweze kujenga kituo cha gharama nafuu vijijini, uweze vilevile kufaidi kwa kupata mapato na kusaidia jamii ambayo inazunguka lile eneo lako kwa kununua mafuta katika eneo ambalo ni sahihi. Nidokeze tu kidogo utaratibu wa kupata vituo hivi. Kwanza kabisa unapaswa kuwa na eneo lako pale kijijini ambalo serikali ya kijiji imethibitisha au imekuruhusu kujenga kituo hicho. Maana yake mwenyekiti wa kijiji atakuandikia muktasari wa kukuruhusu wewe kujenga kituo katika eneo lile. Vilevile unakwenda halmashauri ya eneo husika ukaonane na afisa mazingira ili naye akupe kibali cha kujenga kituo katika eneo hilo, kwamba hautaharibu mazingira kwa kujenga kituo katika eneo hilo. Hapo sasa utatafuta injinia ambaye amesajiliwa, atakuchorea mchoro wako pamoja na vibali vingine. Kama ni kampuni lazima iwe imesajiliwa BRELA na vitambulisho vyako. Utaingia katika mfumo wa EWURA unaitwa e-service, utajisajili. Ila ukija hapa katika banda letu tutakusaidia vile vile kujisajili na uweze kufanya taratibu nyingine zinazofuata, uweze kujenga kituo cha gharama nafuu kijijini.
Labda afisa uhusiano mwandamizi EWURA Tobi, hii ni Sabasaba wanasema jubilei ya miaka 50. Au wananchi wanaokuja hapa mnawapa elimu, mnaona vipaumbele vyao lini wanataka kufahamu na mnaridhikaje na maoni yao wanayotoa?
Kiukweli wananchi wengi wameamka, hasa katika uwekezaji wa vituo vya gharama nafuu vijijini. Kwa hiyo niendelee kuwakaribisha wale wote ambao wanahitaji kuja EWURA, bado tupo mpaka tarehe 13 Julai katika jengo hili la Karume namba 189 na 190. Watu tembelee, tumekuja na vipeperushi, tumekuja na ripoti zina taarifa zetu mbalimbali ambazo mwananchi anazihitaji kwa ajili ya shughuli za udhibiti wa huduma za nishati na maji. Kwa hiyo tumejipanga, wasisite kuja katika banda letu. Vile vile tumepokea mafundi umeme wengi ambao bado hawana leseni, wamefika, wamekutana na wataalamu wetu, wataalamu wetu wamewasajili na wanaendelea na mchakato wa kuweza kupata leseni. Bila kusahau tunapokea malalamiko ya sekta zinazodhibitiwa. Kuna wananchi wamekuja na malalamiko ambayo tayari walikuwa wameyawasilisha kwa watoa huduma wa huduma zinazodhibitiwa kama huduma za umeme, huduma za petroli, huduma za gesi asilia na maji.
Maji pia, maji, maji, maji ni mshizifu.
Wamekuja hapa na maji pia, maji na usafi wa mazingira. Tunayapokea hayo malalamiko hayo hapa katika banda letu na tunayafanyia kazi, na tuko na mtaalamu wa huduma kwa wateja kutoka EWURA kanda ya Mashariki, anaitwa Bwana Michael Mbaga. Atayapokea na atahakikisha mpaka mwafaka unapatikana katika lile lalamiko lao. Kwa hiyo ni waambie wanaotazama sasa hivi, usikae na malalamiko ya sekta zinazodhibitiwa nyumbani. Umeripoti TANESCO, umeripoti mamlaka ya maji, umeripoti kwenye kituo cha mafuta, hawajakusaidia. Tuletee lalamiko lako EWURA. EWURA tutalishughulikia kwa mujibu wa sheria, na hata ukija hapa Sabasaba tutahakikisha tunaanza utaratibu wa kulishughulikia.